Njema sana.
Unazungumziaje ushindi huu wa leo wa kwanza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambao wameupata Simba?
Ushindi mzuri sana. Tunafurahi tumepata ushindi na ni namna njema timu inaanza kuungana sasa kidogo kidogo. Kwa hiyo with time tutakuwa na timu nzuri sana. Yeah.
Kiwango cha Mtanzania Awesu Awesu ambaye usajili wake kidogo ulikuwa nivute nikuvute, lakini leo mechi yake ya kwanza anafunga na amecheza mpira mzuri. Na kizungumzia kiwango cha Awesu Awesu.
Hata kwenye mechi ya APR alicheza vizuri sana kama ulimuona. Yuko kila mahali, ni mchezaji anautaka mpira, ni mchezaji mzuri sana. And we hope anaweza kuja kuingia kwenye first 11. Anacheza vizuri sana. Wachi yeye mbali goli alilofunga, lakini mchezaji mzuri sana. Yeah.
Watu wanasema Simba ni mpya. Vipi mipango yenu? Mnahitaji ubingwa ama mnahitaji kuipata kwanza combination ya timu?
Tunahitaji ubingwa. Tunatengeneza timu yes, lakini tunahitaji ubingwa. Tuko kwenye mashindano. Ingawa timu yetu bado inazidi kukomaa na kujijenga. Unaona kabisa watu wanataka kufanya kitu, lakini kwa sababu karibu wachezaji 8 9 ni wapya, we need time kupata ile combination yenyewe. Kwamba nitakapochukua mpira mwenzangu atakuwa pale, yule akiwa pale atapiga pale. Hiyo tunahitaji muda. Lakini wakati tunahitaji muda tutakuwa tunafukuzana na ubingwa. Yeah.
Kama shabiki, kwa namna ambavyo umeitazama timu yako katika michezo iliyopita na mchezo huu wa leo, kuna mabadiliko yoyote na progress yoyote unaiona ndani ya kikosi cha Simba?
Yes, kuna improvements, lakini mimi ninavyoona we need time ili timu icheze vile ambavyo tunafikiri itacheza. Tuna wachezaji wazuri sana, lakini kwa sababu ni wapya kifootball lazima wape muda waweze kuzoeana na kukomaa na kufuata mwalimu anavyotaka. Tuna mwalimu mpya, tuna maingizo karibu 8 9, kwa hiyo we really need time. Leo wamezidi kucheza vizuri tofauti na mechi zilizopita. Kadri wanavyokwenda wanazidi kuzoeana. Tutakuwa na timu bora sana mno. Yeah, lakini tusiwe na haraka.
Jamii, umemwona mtani wako Young Africans kwenye mechi yake ya klabu bingwa. Lakini pia leo umeshuhudia timu yako. Unazungumzaje ushindani ambao unautizama wa ligi kuu msimu huu?
Utakuwa mkubwa, timu zote nzuri na chochote kinaweza kutokea. Hii ni football. Yes.
Steka la wa bado hajafanya mambo yake.
Bado lakini unamwona mikimbio yake kiboko
Mikimbio mizuri sana.
sana, ni mchezaji mzuri. Tuwape muda, watafanya vizuri sana sana. Tuna timu nzuri sana, lakini tusiwe na haraka.
Ulikuwa na hamu ya kumwona Steka wa kukamatwa kwa jua?
Atakuja na yeye. Bado wachezaji wengi hawajapenya, wengi hawajacheza. Hata yule anayemsaidia Shabalala hajacheza. Hata huyu Okejepha namuona anakuja kuingia kipindi cha pili. Unaona pia kuna nani yule bwana mdogo yule aliyemtoa Ihefu, nani yule? Yule aliyetaka kwenda Yanga akaja Simba.
Kijili. Kagoma.
Kagoma naye bado hajacheza. Tuna wachezaji wengi wazuri sana, wengi sana. Kwa hiyo with time combination itakuja, tutafanya vizuri. Mimi sina wasiwasi. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa kijana nani Mashaka Mashaka.
Hongera, ameanza vizuri na hii itakuwa ni chanzo kizuri kwake.
Bana, kama wewe kama huna maneno ya mengine letea.
Mpe huyo.
Bara bara
Wanasemaje?
Unazungumzaje kikosi chako ulichokiona leo? Maoni yako ni nini?
Kile sio kikosi, ile ni radi. Sawa sawa? Ile ni radi. Hapa tunamsubiri yoyote. Sisi hatuna wasiwasi.
Yoyote kama nani?
Yoyote. Wewe, sasa wewe yoyote kama nani? Wewe labda wafikiri Yanga. Aje tu Yanga, kwani Yanga nani? Mbona Yanga mtu wa kawaida tu.
mbona mapema hivi?
Mbona mapema sasa?
Nakwambia aje.
Hizi jeuri za Awesu Awesu au?
Wala sio, yani Awesu Awesu ni katika pati ya wachezaji. Sawa sawa? Lakini sio kwamba mpira hachezi peke yake pale Awesu Awesu.
Lakini moto wa mtano umeuona mpaka unasema aje tu.
Moto wa mtani kitu gani bana wewe, timu yenyewe maiti ile wewe. Unacheza nayo ile na ile timu na ile.
Vital'O maiti.
Wewe timu gani wewe haina hata uwanja kwao? Sasa hiyo timu hiyo
Lakini mtani kakufunga kwenye ngao.
kanifunga na mimi pia nimenyimwa. Mimi pia nimenyimwa penalty ya halali.
Chama kashawaka huko.
Sasa kawaka nini wewe Chama? Hapa kuna zaidi ya Chama wamo humu ndani hapa.
Kama nani?
Fernandez vipi? Wewe mwenyewe kwanza wewe ukimwona Fernandez vipi?
Wana Simba mnauliza Fernandes.
Mimi nakuuliza ukimwona Fernandez vipi Fernandez? Mimi nafikiri labda ni moto zaidi ya Chama wewe.